Klabu ya nchini Italia Juventus imekwisha anza kurudisha kiasi kikubwa cha fedha ambacho imekilipa kwa timu ya Real Madrid kumchukua mchezaji mshambuliaji wake raia wa Ureno Cristiano Ronaldo. Real Madrid imelipwa na Juventus kiasi cha pound milioni 99 na kumfanya kuwa mchezaji wa nne ghali zaidi hapa duniani. Lakini tayari Juventus imekwishaanza kutengeneza pesa kabla hata ya Ronaldo hajatua Italia kwa ajili ya kujumuika na klabu hiyo. Tayari imekwishaanza kuingiza pesa nyingi sana, na hii imetokana na mauzo ya jezi. Ndani ya siku moja tu Juventus, kwa mujibu wa The Sun, wameuza tisheti zenye namba na jina la Ronaldo 500,000, na hizi tisheti haziuzwi kwa bei che. Tisheti moja inauzwa kwa pound 92 ambazo ukigeuza kwa shilingi ya Tanzania unapata ni zaidi ya shilingi 276,000. Kwa hiyo sio pesa ndogo. So imagine ndani ya siku moja peke yake wameuza tisheti zenye thamani ya shilingi 276,000, tisheti 500,000. Sasa ndani ya muda fulani tayari washarudisha lao ya kumchukua Ronaldo kutoka Real Madrid. Hivyo ndivyo pesa hawa jamaa hizi klabu wanaingiza kutokana na mapenzi ya mashabiki kwa mchezaji fulani. Ronaldo anaondoka Real Madrid akiwa amefunga magoli 450 katika miaka 9 ambayo ameichezea, akiwa ameshinda ligi ya mabingwa wa Ulaya mara 4 pamoja na La Liga mara 2. Kwa hiyo ameondoka Real Madrid na rekodi kubwa kabisa. Una mtazamo gani kuhusiana na taarifa hii? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.